Karibuni sana wadau wetu wa shirika letu la haki za wanawake na Wanawake Live. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, niko na Mr. Aaron. Kwa ujumla sisi tuko kwenye management ya haki za wanawake na Wanawake Live. Mimi kama executive director na Aaron kama director operation wa miradi yetu ambayo tunayo hapa. Sasa kwenye hii video tunataka tutoe uelewa kwenye mradi wetu wa Wadada Center. Mradi ambao mimi nimeuanzisha kwa malengo na madhumuni ya kuwasaidia wanawake ambao wako kwenye mazingira magumu kiuchumi, kwa sababu kimsingi mimi nilianzia kwenye kazi za nyumbani ambazo zilinipa hatua. Ninaamini kwamba wako wanawake wengi ambao wana shida, wana matatizo mbalimbali ya kiuchumi, wanaweza wakatumia fursa hii ya ajira ya kazi ya nyumbani kujipatia kipato na kupata mahali pa kuanzia. Sasa katika uendeshaji wa mradi huu au usimamizi, hicho ndio kitu kikubwa ambacho ningetamani sana au mimi na mwenzangu hapa tukizungumzie. Aaron, karibu sana. Na mazungumzo haya ya leo yanatokana sana na kile kilichotokea jana. Jana tulipata simu kutoka kwa dada ambaye alichukuliwa hapa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Sisi kama taasisi ya haki za wanawake na mradi wa Wadada Center tayari tumekushaweka utaratibu wa wadada ambao watakuwa wanapata ajira kupitia mradi huu, kwamba kiwango cha mshahara angalau kianzie 100,000. Kwa hiyo mtu anapopiga simu, mambo ya msingi anayofahamishwa ni kuhusu mshahara wa dada, pamoja na makubaliano mengine, hasa yale ambayo tunasema wadada wasifanyiwe ukatili, wasidhulumiwe haki zao, lakini pia wadada wawajibike. Na ndio maana tumekuwa tunafanya video mbalimbali hapa tukiwa nao, tukiwaambia kabisa kwamba dada anapokuchukua kwenda kukulipa kiasi cha 100,000, na yeye bosi anachotaka ni wewe dada ukafanye kazi. Kwa hiyo zinapotokea changamoto tunawaambia kurudi hapa ili tuweze kuangalia hizo changamoto zilizotokea, labda tatizo liko wapi. Kwa hiyo dada alipofika kazini akashangaa, ameambiwa mshahara ni 100,000, lakini amefika kule akakutana na mshahara wa 70,000. Tatizo lilianzia hapo, na kama mlivyoona tuliweza kurekodi wakati tunazungumza na bosi, na reaction ya bosi ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba hakuwa na nia nzuri, kwa sababu majibu yake nadhani mliweza kusikiliza kwenye ile video. Na lengo la kuweka hapa, siku zote tumekuwa tunatumia platform zetu kuelimisha, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ambayo ilipelekea pia mradi huu kuwepo ni kuielimisha jamii kwamba wafanyakazi wa majumbani ni watu ambao tunatakiwa tuwaheshimu na tuheshimu utu wao, na hizi kazi ni kazi za staha, ni kazi za heshima, ni kazi ambayo inabidi uone kwamba huyu aliyekuja kufanya sio kijakazi, sio mtumwa, ni binadamu. Kama ambavyo ungependa bosi wako akupe haki zako stahiki kazini kwako unakofanya, zile haki pia dada anazihitaji hapo kazini kwake ambako ni nyumbani kwako.
Wadada Center.